Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuataji wa chaneli ya Dr. Abdulaziz, kama kwako ndio mara yako ya kwanza kusikiliza chaneli zetu, lazima ubonyeze kwa alama za kengele pale. Kwa hiyo nakuletea njia moja ama mbili ili tuendelee na darasa letu. Bonyeza na upike alama ya kengele ili uanze kupata madarasa zetu. Lakini chukua namba alama za kujumuisha 243 99 211 27 27. Naam, ndio kwa hapa kwa muda huu nakuletea tiba maalum ambao ufate vizuri. Tizama mbele yako ambao kuna kuwa kimea hiki kwa alama zake. Alama zake we kule kama unaita jina gani, lazima ufate tiba hili. Jambo la kwanza, mmea huu unaosaidia wamama wote wajawazito, wamama wajawazito ambayo wenye kuwa na matatizo tumbo kuuma, tumbo kubana, tumbo itatokea wapi, tumbo haicheze, lazima chugua mmea huu. Tizama kabisa kamera yangu inayofuata karibu na utizame jinsi ulivyo. Ndiyo, ni neema kuwatangazia wamama wajawazito ili wajisaidie kwa moja mbili tatu. Kwa kufanyaje? Kila anapokuwa mjamzito linapomsumbua tumbo ni haraka sana akimbilie kunako mmea huu. Na mmea huu ni mwepesi sana na urahisi katika manchi mbalimbali unapatikana. Lakini usiwe na tabu sana, uangalie, usifananishe mmea, haufanane. Kwanza tizama gisi kadiri ulivyo. Gisi kamera inaenda na upeleka peleka pale, ndio kadiri ulivyo. Tizama kwa juu, unakuwa na tumajani tu moja kama tumiba miba tudogo na tunatosha rangi ya kinjano. Naam. Sasa utafanyaje ukipata madhara, matatizo ya kulinda ujauzito usiende ukakusumbua sumbua? Wewe chugua majani pamoja na mizizi yake, uisage, uiblend, weka kunako maji, maji masafi, maji mazuri. Utaichemsha. Unaichemsha kwa dakika 5, unaopoa. Sasa utaanza kuweka kunako tumbo, sio kwa kunywa, ni kuweka tumboni kwa lavma, yaani uipige bomba kwa maji ya kavukutu kidogo. Nashuhudia kwa utaalamu huu, utakuta habari hii inafanya mpaka mtoto mwenye kwanza atafurahi, na utakuwa unajisugua tumbo lako. Huenda ulikula vitu vibaya, huenda ulilala vibaya, huenda ulimkanyaga mtoto na ulikuwa wewe hujisikie sawa sawa. Mtoto baada ya lavma, baada ya kufanya tumboni, atacheza, tumbo litakuwa sawa sawa kwa kawaida. Hii ni habari yangu ya kwanza. Ndiyo. Habari ya pili, akisha kuzaliwa mtoto akianza kukusumbua sumbua, labda ulikula kitu kinaumbana, watu wasili wanaita amekobeka, yani amekamatwa na vyakula vya mama vinamkamata mtoto, vilienda kunako maziwa. Mtoto anakuwa hachangamke, mwili unapanda moto, karibu asituke hata ndege. Astuke ndege, anastuka, inaitwa musamvu. Allahu Akbar. Naam, kumbe kwa hiyo utachugua pamoja na majani yake, utamtia mtoto kwa pware kumwinika. Japo mtoto anazaliwa mwezi moja miwili, majani haya yanasaidia. Mmea mkubwa sana katika mimea ya tiba kuhusu habari ya wazazi. Mama yangu na dada zangu, nashukuru sana kuwaletea mmea huu, mmea wa mataifa ambao unasaidia watu duniani. Wamama wengi wanashukuru kutokana na tiba asili. Bila kuingia kunako tiba asili wewe hufaulu. Naam, niko pamoja na wewe. Ukitaka asiliana nami kwa kupiga namba hizi na kuisambaza duniani ili watu wenye kusumbuka, watu wenye kuathirika wapate kupata machaneli zetu ulimwengu kote. Naam, mwenye kuongea hapa ukitaka unamwita kibaraka wa umma Dr. Abdulaziz. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, mmea huyo kwa jina lako uite jina lote ambalo unaujua, lakini fata chaneli hizi kwa kupata jina la mmea huu au picha la mmea huu. Naam, ndugu yangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu yangu umeitwa jina nani?
Mimi naitwa Isa Kasimu.
Naam, sijasikia vizuri.
Naitwa Isa Kasimu.
Naam. Mkaaji wa mji gani?
Mimi niko mkaaji wa Kasongo.
Naam. Utaalamu kule kwa una Waarabu eh?
Ndio.
Naam. Allahu Akbar. Miti hii Pale Kasongo ipo nyingi.
Kasongo iko nyingi zaidi.
Allahu Akbar.
Nyingi zaidi.
Na inasaidia wanani zaidi?
Wamama sirtu.
Allahu Akbar.
Wamama na watoto.
Allahu Akbar. Bwana, jina lako nani kwanza?
Mimi Isa Kasimu.
Isa Kasim. Utaalamu huu ni utaalamu wa asili ama ni utaalamu mlipata wapi utaalamu?
Huu utaalamu tulipata kwenye asili tu.
Allahu Akbar. Maana uliishi na wazee.
Ndiyo.
Sasa ujumbe wako ni kusemaje kuhusu ulimwengu juu ya mti huu?
Huyu mti unasaidia sirtu wa mama na watoto, inawaponya zaidi sana.
Allahu Akbar. Kwa hiyo unawaambia ulimwengu wafanyaje?
Waitumie majani hii, huu mti huyu ni wa lazima sana kwenye wamama na watoto.
Wamama na watoto.
Ndiyo.
Waambatane na mti huu.
Ndiyo.
Basi uombe dua Mungu abariki.
Amin inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki na awatilie tiba hii, wasaidie kila siku kwa mtu kwa mama na watoto.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Kibaraka alikuwa anaongea na mtaalamu kutoka Manyema tena Kasongo,